Kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili tutasitisha kulipa tozo zote za manispaa.
Ni kauli ya katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Iringa, Korab Mtende, akitoa tamko mbele ya naibu waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji katika mkutano wa mwaka uliolenga kujadili changamoto za wafanyabiashara, ambapo amesema kutokana na halmashauri ya manispaa ya Iringa kushindwa kutekeleza makubaliano ya kuwaondoa wafanyabiashara wadogo katika maeneo yasiyo rasmi, wamedhamiria kutolipa tozo hadi hapo halmashauri itakapotekeleza makubaliano yao.
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Iringa hatutashiriki na hatutalipa tozo yoyote kwenye serikali ya manispaa ya Iringa mpaka watakapowatoa wamachinga kuwapeleka kwenye maeneo yao. Vinginevyo waende wakachukue kodi na tozo kwa machinga, kwa sababu hao ndio wanaoona wa maana kuliko sisi wafanyabiashara tunaolipa kodi.
Kauli hiyo ikaungwa mkono na naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo taifa, Jackson Kalole.
Mheshimiwa Rais wa nchi alishatoa oda kwamba wapangwe. Sasa toka mwaka jana mpaka leo bado ni changamoto. Tupo serious na kujenga nchi? Tupo serious? Kama tatizo la machinga kumhamisha, kumwambia kakae pale ni mahali salama, fanye biashara hapa, wanakaa wanaolipa kodi, ili na yeye ajifunze kulipa kodi miaka miwili. Tupo serious? Haya mambo ni vizuri tu tunafanyia kazi mambo ya msingi kwa wakati, ili nchi iweze kwenda kwa kasi. Fanya biashara inaenda kwa target. Kwa hiyo sheria zinapochelewa, maana yake watu kwenye mifumo yao ya mitaji wanaangamia.
Paul Walalaze ni meneja wa mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Iringa, akaweka maneno.
Nitoe tu rai kwa Wanairinga, tukienda kufanya manunuzi, kuna mji wetu mkuu wa kibiashara hapa Tanzania, hakikisha wale watu wanakupatia risiti stahiki kutokana na ulichokinunua, na akikupa risiti hakikisha kwamba wanaweka namba ya tini yako katika ile risiti, ili kwamba kuhakikisha baadaye taarifa zako zinakuwa ni sahihi, hata kipindi cha ukaguzi hakuna tena kusumbuana.
Na hapa naibu waziri viwanda, biashara na uwekezaji Exaud Kigahe akatoa agizo kwa viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa kutafuta ufumbuzi wa jambo hilo.
Sasa tangia mwaka jana mpaka sasa hili ndugu zangu halikubaliki. Na naomba nichukue nafasi hii kwanza kuagiza mkurugenzi, bahati nzuri kaimu uko hapa, lakini pia na viongozi wa mkoa, najua maafisa tarafa na wengine mko hapa. Nataka kufikia mwezi wa pili wamachinga wote wanaolalamikiwa wao wamepelekwa kwenye eneo lao mahususi, maeneo yao yaliyotengwa kufanya biashara, kwa sababu haliwezi kulalamikiwa tangia mwaka jana mpaka mwaka huu, mwaka mzima. Na rais wetu mpendwa amesema, na miundombinu hii imeshaanza kujengwa na fedha zinatengwa, sioni sababu ya kutokuwapeleka mahali sahihi.
Naibu waziri Kigahe amezitaka halmashauri zote nchini kusimamia maagizo yanayotolewa na viongozi wakuu, hususan katika suala la kuwapanga wamachinga katika maeneo yaliyopangwa kama ilivyoelekezwa. Hii ni Clouds TV kutoka mkoani Iringa. Mimi ni Agostino Kihombo.